Niajeni wasee. Presenter G hapa. Okay, leo nimesema acha tu nifike studio. Nimesema tu acha nifike studio because kuna vitu mbili tatu nilikuwa nataka tuongee, unaelewa? Ya, najua ni long time since tupatane hapa, najua wengine wamekuwa wakiuliza kwani Kambadi TV tulipotelea wapi? But Kambadi TV tuko, hatujaenda mahali, ni vile vitu kadhaa tunashughulika tu, so kuweni updated pale YouTube channel yetu Kabadi TV, na nitawahakikishia vitu zitakuwa sawa tu. Yeah. Alafu sasa kuna hii story ya leo nataka niongee ukweli. Najua madem mtanichukia, wengine watasema napendelea maboi nini, lakini hiyo story ya masponyo bana, madem. Hadi sasa unawezaje cheza boy wako juu ya do, ati juu sponsor anakupea pesa, wewe unaamua ucheze boy wako? Hiyo si fiti, si kitu poa. Hadi sasa utakuja kuexplain ya boy wako aje akishajua vile umefanya, Aji unawezaje enda kulala na mbaba? Sio poa. Yaani boy wako ako pale manze anapiga haso nini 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 kuhakikisha yani anahakikisha kila kitu iko fiti, anakuprovidea kila kitu yani, alafu wewe manze atoka nje manze jia do au unaamua acha tu ulale na huyo mbaba akujengee hiyo 10K 30K, hiyo ndio itakusaidia. Unaumiza kijana wenyewe pale, eh? Ati unatafuta do, eh? Na mnakuwaga na excuses zingine za upusi sana, yani ati nilikuwa nataka kukusupport job yako. Unasupport nani? Unaenda kulewa na mbaba huko ndo ukuje na do ndo usupport boy wako kwa aso yake. Si uende hapo kwa aso yake ama uende utafute kibarua ingine ufanye kuliko uende kujiwaste. Alafu kuji kusema oh, sijui nini. Tabia mbaya hiyo yani. Mademu mkome hiyo tabia. Tuachaneni tu na hizi story. Unapea kijana depression pale, unampea stress. Ndio unapata vijana wengi manzee wanajiua. Unapata kijana hadi amejiingiza manzee kwa drugs. Kijana alikuwa fit, alikuwa fresh, au anatumia ni drug. Lakini juu ya akona na zile stress, unapata tu ni pombe, sigara, nini, bangi, ila ajiondolee stress. Na nyinyi mademu, nyinyi ndio mna cause hii kila kitu. Najua si eti sisi maboy tuko perfect sana, but pia nyinyi mademu achangeni vitu zingine. Hadi sasa unachezaje boy wako na baba, eh? Ati juu ya pesa. Si utosheke na hiyo tu yenye mnapata kwa hiyo job ya boy wako, si utosheke tu nayo. Si uko personal. Unajua watu wengine watafikiria oh, presenter G ako personal sijui nini. Hapana, naambia kila mtu mwenye anatazama hii video, mwache hiyo tabia. Kama unajua uko na hiyo tabia, unacheza boy wako ako loyal kwako, lakini wewe unatoka huko nje, mnaona zile vitu zina happen. Mnaona the Pluto venye ana sanitize huko watu huko, mnaona vile vitu zina happen. Ukishikwa unaanza kujitetea na vitu hata huwezi elewa, eh? Hiyo tabia tuache. Madem, tuache hiyo tabia. Next time nikikaa mtaongelelea maboy. Si eti maboy pia wako fiti sana. Pia wao kuna vitu wanafanya zenye si poa, zenye zinapea madem stress, zenye zinafanya pia madem wanajiua. Uliangalia last time hapa Chuki University, ule dem alijiangusha kwa gorofa akadedi. Uliangalia Kirinyaga wenye huyu dem mwingine alifanya hapo, alikunywa ndawa ndo akakufa. Mwingine alijitia kitanzi tu juu ya boy. So pia maboy si eti nyinyi mko poa. Next time nikikam nitakuja kuongelelea maboy, lakini saa hizi madem, tafadhali mwacheni hiyo tabia. Tulia tu na boy wako. Kama umeamua mbaba ndo boy wako, achana, si wabe huyo boy mwingine, ambie huyo kijana, mwambie mi ni aji una do. Acha mimi nijifanyaje, acha nijitoe. Fiti itakuwa fiti, lakini sasa unakaa hapo kijana ajua yeye sijui anapendwa nini, lakini akikamkukudua mwanzo umekuwa tu ukimcheza tu na mzai fulani hapo. Ati.
Juu ako na pesa, juu ako na V8, sijui anapeleka wapi, ati wewe unispoil. Ulikam kwa relationship yangu ni kuspoil ama tujenge familia? Kama unataka kuspoiliwa basi ondoka, enda huko kwa hawa baba huko. Eh? Hao ndio wako na do. Enda huko wakuspoil. Lakini si ukuja hapa kwa relationship, sijui unataka kuspoil, unataka kuspoiliwa ama unataka kujenga familia? Nyi wewe, nyi madema hadi nyi kuengeni serious sometimes. Unataka kuspoiliwa ama unataka kujenga familia? Kama huoni future na mimi si uniambie. Kuja uniambie mimi Presenter G, mimi sitaki, yani sikutaki. Hivyo tu. Mbona unatesa boy wako? Mbona mtesa? Kijana yako pale ako loyal kwako, lakini wewe vitu unafanya. So, madem tuacheni hiyo tabia. Na nimesema si uko personal. Najua vitu zingine na post naeka, watu wengine wanasema Presenter G na kuanza kukua personal sijui nini, sijui nini. Hakuna hii kitu nisema juu imeniudhi. Nimekuwa nikiona vile maboy wanateseka huku. Kuna maboy wengi wangu, marafiki zangu wengi ambao wananiambia yeye Delo kuko hivi, Delo kuko hivi, sijui relationship yangu iko hivi. Tuacheni hiyo tabia, sawa? Hiyo tabia ikome. Madem mwache kucheza maboi wenu na masponsa, ati masponyo sijui ako na do, sijui ako na nini. Si ukuje si uboost boy wako hiyo business ako nayo, umboost apate do, atakuspoil hiyo time ikifika. Mwache mkome, yani mkome na mwache, sawa? Hiyo tabia ikome. Next time nikikam nitakuja kuongelelea maboi. Next time ya maboi. Big up tu sana. Seti nimekasirika, lakini nimekam kuongea the truth venye iko. Venye iko ndo nimeongea, sijaongea kitu sijui nini. Hizo ni vitu zina happen. Vitu zina happen ya vijana hapa. Na next time nitakuja na kijana, nitakuja na kijana na demu wake hapa. Tutafanya maneno. Tutafanya vitu hapa. Kwa hivyo big up, endeleeni kusubscribe pale kwa YouTube channel yetu Kambaji TV. Mimi unaweza niita Presenter G.